Tena kipindi chetu cha kuchambua siasa. Ukiangalia jana ilikuwa ni siku ambayo rais ambaye amechaguliwa rasmi alikuwa White House. Ukiangalia ndege yake ile pale iko angani. Ile pale ndo ile inakuja inakuja inakuja, ndo ile medema. Na ukiangalia ulinzi uko sawa, hali iko shwari, uwanja uko very quiet. Ndo huyo ameshuka, hajapiga saluti kwa sababu bado hajawa rasmi, hajawa rasmi. Ndio huyo ameshuka. Ndio huyo hapo tena. Angalia msafara wa magari gisi ulivyo, angalia ulinzi, angalia gisi polisi zimesimama barabarani. Na tunapenda tuongee kidogo kufatana na kurizia nchi zetu za Afrika. Sijui ile mikutano ambayo mnafanyaka kila siku, tunaenda Marekani, tunaenda Australia, tunaenda sijui wapi, mnaenda kukutana na nchi ambazo zimeendelea, sijui kama huwa mnaongea nini, kwa sababu unakuja kujikuta wakati wa uchaguzi mambo yanakuwa mengi mengi, sintofahamu, sijui ni kwa ajili ya nini. Na wakati uchaguzi unapofikia, ukimsikiliza Donald Trump, ngoja tusikie hapo, anasema election ama politic iko very tough. Aliongea kwa ufupi sana, lakini anamaanisha baada ya siasa kuna maisha mengine. Lakini nchi zetu za Afrika baada ya siasa hakuna maisha mengine. Yaani tunaishi ama viongozi wanaishi ndani ya siasa ama wananchi wanaishi ndani ya siasa. Ukiangalia Donald Trump, kura ambayo amezipata sio wa Republic tu na wa Democrat wamo ndani, kwa sababu wanafata sera. Sio nchi za kwetu, rais anabaki iko anaumiza anaumiza anaumiza, lakini unakuta wabunge bado wanamtetea. Tujaribu kuiga, tujaribu kuiga, tujaribu kuiga. Tukiiga itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kila wakati nchi zetu za Afrika, sio Kongo tu, sio Tanzania, sio Kenya, sio Mozambiki. Ukiangalia Mozambiki sasa hivi ni hali sio shwari. Ukiangalia Kenya ndio usiseme. Tanzania nako unakutana ilikuwa ni nchi ambayo inaaminika, lakini sio kama vile gisi ilivyokuwa leo. Sijui wagombea wanafanywa hivi, sijui wamoja wanajua kusoma, wengine hawajui kusoma. Mambo ni mengi kwetu, ndo usiseme. Ukisema tunapoongelea nchi zingine tunaiacha nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni hali ambayo imezoeleka, ni kama vile Israeli na Palestina. Kwa hiyo ni hali ambayo iko
Ukiangalia hapa alishawahi kupigana Iraq, alishawahi kupigana Afghanistan. Huyu bwana ndo amechukuliwa kuwa secretary wa defense, yani ministeri ya defense ndo secretary, yani ndo. Kwa hiyo utaangalia gisi alisema hapo, alisema ya diversity. Ya diversity ni iko na maana mingi sana. Iko alikuwa hana hii wazifa kwenye chama chake, lakini sasa hivi iko na hii wazifa kwenye chama chake kwa sababu yeye ndo amemchagua na amemweka pale. Kwa hiyo atakuwa anajua vitu vingi ambavyo vinaendelea kila saa na kila dakika, kwa sababu kwanza yeye ni boss, akutaniwa pale, yeye ndo amemchagua.
Na cha pili, diversity yani ni kama ata, ngoja nisome hapa mkiswahili. Diversity. Diversity ni aina mbalimbali za tofauti za binadamu zikiwemo lakini sio tu kwa rangi, kabila, jinsia, utambulisho wa kijinsia, mwelekeo wa kijinsia, umri, tabaka la kijamii, uwezo wa kimwili au sifa, mfumo wa maadili ya kidini au ya kimaadili, asili ya kitaifa na imani za kisiasa.
Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends in this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond.
Kwa hiyo huyu jamaa anasimamia
And now it's going to reach a new level of importance because we're going to
ana huyu jamaa anasimamia sana kumisingi ya utamaduni.
help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly.
Kwa hiyo vile vitu vyote ya mambo ya ushoga, sijui mambo ya utoaji mimba, sijui mambo ya ulaghai, yani
We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
kama vile gisi huwa anasema mara nyingi hapendi hichi, hapendi hichi, hapendi hichi, hapendi hichi.
We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing.
Kwa hiyo ni hiyo, na huyo jamaa amegusa kidogo tu. Kwa hiyo huyu jamaa tuangalie siasa zake zitaelekea wapi.
Look what happened.
Kama gisi amesema ndivyo gisi itakuwa, maanake atakuwa iko na mwelekeo mzuri.
Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to do it. And in addition to having won the battleground states of North Carolina,
Domestic policy and national security issues.
President Biden today welcoming President-elect Trump to the White House, meeting for nearly 2 hours in a return to the traditions of a peaceful transfer of power.
Angalia Donald Trump gisi amefika White House.
The president-elect offering his thanks.
Angalia gisi Biden anampatia mkono kwa heshima
He did not host then President-elect Biden during the last transition as he sought to reverse the 2020 results.
bila kujali mambo yote
Politics is tough, and it's in many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate very much a transition that's so smooth. It'll be as smooth as it can get.
Before the sit-down, President-elect Trump celebrating with House Republicans as NBC News now projects the GOP secured control of the House, cementing a Republican sweep.
It's nice to win. It's always nice to win.
ambayo ilipitika. Ukiangalia Donald Trump hali ambayo amepita, amefika mpaka jail, amefika mpaka muprizo. Lakini ukiangalia naye anakwambia alikuwa kila mara ukisikia kampeni yake anakwambia hii ni siasa, hii ni siasa, hii ni siasa, japokuwa kuna vitu ambavyo viko real, viko ni kweli, lakini kupitia siasa ilikuwa ikigandamiza. Lakini wakati alipopata ushindi, basi mambo yote aliwekwa kando na kuanza maisha mengine na kumkaribisha White House, yani amemkaribisha maisha mapya tena ndani ya Ikulu. Kwa hiyo ndugu zetu, nikisema ndugu zetu ni kuanzia maraisi, wabunge, wale ambao wamebahatika kupata nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, ni kuangalia gisi hali ilivyo.